Bana, unajua wahenga wanasema kwamba mtu mzima hakosei, na akikosea basi inakuwa ni ngumu sana kumrekebisha. Na jambo hili moja kwa moja tumesikia kwa mababu zetu, mabibi zetu na vitu kama hivyo, lakini kuna kitendo ambacho amekifanya Kajala. Na unajua Kajala sasa hivi anaitwa bibi yake Amara kwa sababu sasa hivi Kajala amebahatika kupata mjukuu, na mjukuu huyu sasa hivi ana miezi miwili. Hivyo watu wengi walikuwa wanamsihi sana kwamba Kajala kuna baadhi ya vitu itabidi aweze kuviacha baada tu ya kupata mjukuu, kwa sababu pengine mjukuu huyu kuna siku atakuja kuingia mtandaoni na atakuja kukuta vitu ambavyo pengine hakustahili kabisa kuviona kwa sababu ya tabia na mienendo ya bibi yake. Lakini kuna video mbalimbali ambazo Kajala baada tu ya kumpata mjukuu wake amekuwa akiposti sana, anashinda gym, anafanya hivi na hivi, na moja kwa moja kuna kitu ambacho Kajala amekiposti leo, na watu wengi wanasema hii tabia Kajala itabidi aweze kuiacha kabisa. Kwa mfano mjukuu huyu ili aweze kukua katika maadili mazuri kabisa, itabidi kwanza mfano mzuri aanze kuiga mifano au mienendo ya bibi yake, lakini pia mienendo ya mama yake. Na of course sasa hivi kuna mabadiliko makubwa sana kwa Paula. Unajua ukimtazama sasa hivi Paula utajua kabisa kwamba sasa hivi Paula amekuwa ni mtu ambaye anajiheshimu, ni tofauti kabisa na zamani. Hata picha ambazo anaziposti mbalimbali Instagram na nini, ni mtu ambaye anavaa vizuri, anajiheshimu, na watu wengi wanasema Paula kweli anapaswa kuwa mama bora kabisa kwa sababu ya tabia zake ambavyo zimebadilika na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa pili kwa Kajala kidogo imeleta shida. Bana, kuna hii hapa picha ambayo ameposti Kajala, of course ni video ameposti moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Snapchat, na ukitazama vizuri kabisa hii picha utaona kitovu cha Kajala chote kipo nje, na watu wengi wanasema huyu ni bibi. Leo hii jamani, just imagine kwamba unatembea au unaenda kumsalimia labda bibi yako na vitu kama hivyo, unamkuta kitovu nje. Jambo hilo inakuwa si zuri kabisa, na watu wengi wanasema Kajala anajisahau kama yeye sasa hivi ni bibi, hivyo itabidi aweze kuact kama bibi kweli kweli na aweze kuvaa nguo za heshima kwa sababu sasa hivi ni bibi yake Amara. Hivyo watu wengi hawajapendezwa na wamemsihi sana Kajala kwamba chonde chonde itabidi uanze kuvaa nguo ambazo zinasitiri, lakini pia nguo ambazo zinafunika, ili mjukuu wako pengine siku za mbeleni huko asiweze kukuta picha zako za namna hii au video zako za namna hii. Hivyo watu wengi sana wamemsihi sana Kajala aache kabisa hii tabia mara moja na aanze kuvaa nguo za heshima ambazo zinaweza zikamletea hadhi ya ubibi kweli kweli. Sasa hivi Kajala ana umri wa miaka 43 44, na watu wengi wanasema huu ni umri ambao Kajala itabidi aache kabisa kuvaa nguo za mabinti wa miaka 28, 24 na vitu kama hivyo. Basi hapo chini utaweza kuniandikia komenti yako kuhusiana na muonekano huu hapa wa Kajala, lakini pia unahisi kweli mashabiki wanachoongea ni kweli au ni kama wanamwonea wivu Kajala, waache tu waweze kula maisha yake na vitu kama hivyo. Basi tukutane hapo chini. Mtangazaji wako unaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.